Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako.
Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Kukuendesha kipindi hiki naitwa Vicky Msina na kusitwe sote katika kipindi chetu cha leo. Leo hii Ijue Benki Kuu ya Tanzania ipo na Bwana Emmanuel Akaro ambaye yeye ni meneja anayesimamia uthabiti wa sekta ya fedha. Karibu sana.
Asante sana.
Wananchi wamekuwa wakifahamu kwamba Benki Kuu ina jukumu la msingi ambalo ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha ambayo inalenga kudhibiti mfumuko wa bei na vile vile kujenga mfumo wa fedha ulio imara na thabiti ambao unalenga katika ukuaji endelevu wa uchumi wa taifa. Vile vile kunakuwa na majukumu mengine mbalimbali katika kutekeleza hizo sera za fedha ikiwemo kuchapisha na kusambaza noti na sarafu, kusimamia mabenki na taasisi za fedha hapa nchini, kusimamia mifumo ya malipo, kusimamia masoko ya fedha na vile vile Benki Kuu ni benki ya serikali na ni benki ya mabenki mengine. Sasa tunapoongelea dhima ya uthabiti wa sekta ya fedha tunakuwa tunamaanisha nini?
Asante sana. Kwa upande wa uthabiti wa sekta ya fedha, tunasema uthabiti wa sekta ya fedha ni ile hali ambayo mfumo wa kifedha ambao unajumuisha masoko ya fedha, washiriki kwenye huo mfumo pamoja na miundombinu ya malipo inafanya kazi vizuri. Na inapofanya kazi vizuri, huduma mbalimbali zinakuwa zinapatikana kwa ajili ya kuendeleza uchumi, tunasema kwa ajili ya uchumi endelevu. Na katika hiyo huduma za kifedha ambazo zinaendana na uthabiti wa sekta ya fedha ni pamoja na utoaji wa mikopo. Unapokwenda kuchukua mkopo kwa benki au taasisi fulani ambayo inatoa mikopo, hiyo ni mojawapo ya huduma ya kifedha. Lakini vile vile kuweka amana pia nayo ni mojawapo ya huduma ya kifedha. Mbali na hiyo, unapokuwa unafanya uwekezaji kwenye soko la hisa au soko la hati fungani za serikali, ama liwe ni la awali, yani primary, pale ambako zinatolewa na Benki Kuu kwa niaba ya serikali, au unapokwenda kununua kwenye soko la upili ambako tayari unakuta mtu mwingine anamiliki ile hati fungani. Yote hiyo tunasema ni huduma ya kifedha. Lakini huduma nyingine ya kifedha pia ni kuhamisha kwa fedha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kufanya pia malipo kupitia benki na taasisi mbalimbali, hata hizi zinazotolewa na makampuni ya simu. Yote hayo ni huduma za kifedha. Na huduma za kifedha pia zinahusisha pia bima. Kwa hiyo ni eneo pana, na kinachofanywa na Benki Kuu kwa kuleta uthabiti ni kuhakikisha kwamba hizo huduma zote zinapatikana kwa uzuri kabisa bila matatizo yoyote.
Sasa Bwana Akaro, hebu tueleze tu kwa ufupi, Benki Kuu ikiwa kama mshauri mkuu wa serikali kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu fedha na uchumi, imekuwa pia ikitoa ushauri kutokana na tafiti mbalimbali ambazo imekuwa ikifanya katika eneo la uthabiti wa sekta za fedha. Mmeshafanya tafiti yoyote hivi karibuni? Na kama mmefanya, ilikuwa na matokeo gani?
Asante sana. Kwenye upande wa uthabiti wa sekta ya fedha, kwa kipindi cha hivi karibuni tumefanya utafiti mmoja wa kuangalia sekta isiyo ya kifedha, yani non-financial corporates. Kama nilivyosema awali, hii ni sekta muhimu sana kwa sababu ndio wanaopata huduma kutoka kwenye sekta ya fedha. Na hizi tafiti lazima niseme kwamba inafanyika kila mwaka, na hii tafiti ya mwisho iliyofanyika ilikuwa ni tafiti ya 8. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa miaka 8 mfululizo tumekuwa tukifanya hiyo tafiti. Na tafiti hii ilianzia Disemba mwaka 2020. Kwa hiyo kipindi cha tafiti tunaweza kusema ilikuwa ni kwa ajili ya mwaka ule 2020 ambao kila mtu anafahamu kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya mlipuko wa uviko 19. Na Hii tafiti iliangazia makampuni mbalimbali na tukaangalia maoni yao, kupata maoni yao kuhusiana na mambo mbalimbali, kwa mfano vyanzo vyao vya fedha ambazo wanatumia kwenye kufanya shughuli zao za kila siku, mwingiliano wa hiyo sekta, mwingiliano wa hizo kampuni na sekta ya fedha. Tukajaribu pia kuangalia matarajio yao, kwanza utendaji wao, performance yao kwa ujumla, lakini matarajio yao katika siku za mbele, katika kipindi cha mwaka mmoja. Na mwisho pia tuliangalia changamoto wanazozikabili. Kwa hiyo hii tafiti ilikuwa ni ya nchi nzima, naweza kusema. Ilihusisha kampuni kama 400 hivi. Tulienda kanda ya Pwani ambayo ni Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kanda ya Mashariki ambayo kuna mikoa kama Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Vile vile pia tulienda kanda ya Ziwa, Mwanza, Bukoba na Shinyanga. Tuliangalia Mbeya pia tulikwenda Mbeya, Iringa, Njombe. Kusini tulienda Lindi na Mtwara. Vile vile Zanzibar, Unguja na Pemba pia tulifanya tafiti kwenye kampuni ambazo sio za kifedha, na Morogoro pia pamoja na Dodoma. Na tulikuwa na dodoso maalum lililokuwa lina maswali mbalimbali ambayo tunauliza kila mwaka. Tunauliza kila mwaka. Na hiyo dodoso ilikuwa inafuatia pia watafiti wetu, watafiti kutoka Benki Kuu walikuwa wanawahoji pia wakurugenzi wakuu wa haya makampuni pamoja na wale wakurugenzi wa fedha wa haya makampuni yanayohusika. Na katika yale mahojiano tunatumia ile dodoso, lakini pia tunataka kupata maoni yao nje ya pale katika yale mambo ambayo pia tunakuwa tunawauliza. Tulipata majibu mazuri sana, mapokeo ya maswali yetu katika kampuni 400, 366 ambayo ni sawa na zaidi ya asilimia 90 waliweza kutujibu kwa wakati. Kwa hiyo kiwango cha majibu kwa kweli kilikuwa kinaridhisha kabisa. Kwenye upande wa matokeo naweza kuyaweka katika sehemu kuu sita. Cha kwanza ni kwenye kampuni ambazo tulivyokwenda kuzitembelea. Kila mwaka tunatembelea kampuni karibia kama zile zile, lakini kwa kipindi hichi tulikuta kampuni 26 katika zile ambazo huwa tunazitembelea kwenye siku za hivi karibuni, miaka hivi karibuni, 26 zikiwa zimefungwa kwa sababu ya madhara, athari za mlipuko wa huu ugonjwa wa corona. Lakini vile vile pia nyingine zilikuwa ni kwa ajili ya changamoto mbalimbali za kiuendeshaji. Sasa katika hizo kampuni ambazo zimefungwa, ukiangalia sekta ambazo zimetoka ndio utaweza kuona pia madhara ya huu ugonjwa yalivyokuwa. Sekta ya hoteli pamoja na utalii zilikuwa kampuni 11 kati ya kampuni 26 ambazo kila mwaka tunazitembelea. Lakini vile vile upande wa viwanda kulikuwa kuna kampuni 7 kwenye sekta ya viwanda. Kwa hiyo naweza kusema kwa ujumla tulikuta hiyo asilimia pungufu kidogo ya 7 ya kampuni ambazo huwa tunazitembelea tulikuta zimeathirika kwa sababu ya ugonjwa pamoja na changamoto nyingine za kiuendeshaji. Kwenye sehemu ya pili pia ya matokeo ya utafiti wetu tulibaini pia kwenye upande wa vyanzo vikuu vya fedha zinazoendesha shughuli ya hizi kampuni za mara kwa mara. Kwanza ni ile faida baada ya gawio, wanasema retain earnings. Asilimia 83 ya makampuni ambayo tuliyahoji yalikuwa yanatumia hicho chanzo kama kwa ajili ya fedha, I mean, kwa ajili ya chanzo cha fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Lakini vile vile pia mikopo kutoka benki, mikopo kutoka benki asilimia 73 walikuwa wanaendesha shughuli zao pia kutokana na mikopo kutoka benki. Na mikopo hiyo tunazungumza kwamba ni ile ambayo inatolewa kwa fedha za Kitanzania na ambayo inatolewa kwa fedha za kigeni, lakini hapa hapa nchini. Katika hilo la vyanzo vya fedha tulibaini mambo yafuatayo. Cha kwanza, sekta iliendelea kutegemea sana benki. Ndio hapo sasa unaona umuhimu wa hii tafiti kwenye kuhakikisha kwamba tunabaini vihatarishi kwenye mfumo wa kifedha, kwa sababu unaona hapa asilimia 73 ya makampuni ambayo tuliyatembelea yanategemea benki kwa ajili ya mikopo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo Zikipata matatizo, hizi kampuni zikipata matatizo, ina maana yale matatizo yatakwenda kwenye sekta ya fedha. Unaona, kwa hiyo tuliona kwamba inaendelea kutegemea. Vile vile kulikuwa kuna upungufu mkubwa sana wa kutegemea chanzo cha faida baada ya gawio, yani retained earnings. Kwa maana nyingine kwamba kampuni zilipunguza uwekezaji wao kwa kutumia mapato yao ya ndani, faida yao ya ndani ile, kwa sababu ya sintofahamu ambayo ililetwa pia na huu ugonjwa wa virusi vya corona, yani uviko 19. Lakini tulichokiona pia fedha kutoka kampuni mama, parent company, pia ziliongezeka. Naposema fedha najumuisha mikopo pamoja na misaada kutoka kampuni mama. Na vile vile tulichokiona kwenye huu utafiti ni kwamba kwa mwaka 2021, yani mwaka huu ambao unaisha, makampuni yalikuwa yanategemea uchumi kuongezeka na yalikuwa yanategemea kwamba vyanzo hivi vya fedha vyote ambavyo tumevitaja, mikopo, matumizi ya mikopo, fedha kutoka kwenye kampuni mama, matumizi mengi, fedha nyingine za kukopa kutoka nje, vilitegemea kwamba vitaongezeka kwa sababu ya uchumi wa dunia kuimarika. Na hii ni kwa sababu waliona kabisa kwamba ugonjwa wa huu virusi vya corona vitaweza kudhibitiwa, na vile vile pia matumizi ya serikali kwenye miundombinu na yenyewe pia itachangia sana kuongeza fedha kwenye mzunguko na hiyo kufanya hizi kampuni kutengeneza faida. Nadhani na hiyo pia tumeshuhudia siku za hivi karibuni huu utabiri, haya matarajio ambayo yalisemwa mwaka jana, mwaka huu Januari, tumeyaona kwa sababu tumeona faida kubwa sana ambazo zimetokea, zimetengenezwa na benki zetu siku za hivi karibuni wametoa kwenye matangazo yao. Kwa hiyo kwenye jambo jingine, ukitoka kwenye vyanzo vikuu vya fedha, tukienda sasa kuangalia urejeshaji wa mikopo, sababu nayo ni jambo muhimu sana. Urejeshaji wa mikopo na hali vile vile ya hali ya ukopaji. Tafiti ilionyesha kwamba asilimia 56 ya kampuni ambazo tulizitembelea zilikuwa zinalipa mikopo yao bila shida yoyote, asilimia 56. Lakini asilimia 4.9, kama asilimia 5 ya hizi kampuni ambazo tulizitembelea na zikaweza kujibu dodoso letu kwa wakati, zilikuwa zilishindwa kulipa mikopo yao, na asilimia hiyo iliyobaki kama 39, ulipaji wao, urejeshaji wao wa mikopo ilikuwa ni wa wastani, ni uko hapo katikati. Sasa kampuni zilizokuwa na changamoto katika ulipaji zilitoa maoni yao kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha washindwe kulipa mikopo yao kwa kurejesha mikopo yao kwa wakati. Walitoa sababu mbalimbali ikiwemo kupungua kwa shughuli za kibiashara, kwa sababu tunakumbuka kwamba mwaka jana kulikuwa kuna hilo tatizo la kupungua kwa shughuli za kibiashara, sio tu Tanzania, hata ulimwenguni. Kumbuka kuna nchi nyingine zilifunga mipaka yake, zilikuwa zitaki watu waingie kwenye nchi zao. Kwa hiyo ina maana hata watalii waliokuja Tanzania walikuwa pia wachache. Kwa hiyo sababu kubwa ya kushuka kwa biashara zao kwa kweli ilikuwa ni kwa sababu ya janga la corona na kupungua kwa mahitaji kutoka nje. Na vile vile pia walikuwa wanasema kulikuwa kuna ushindani ambao haukuwa na haki, wanasema unfair competition kwenye biashara zao walizokuwa wanazifanya. Lakini tukitoka hapo, kampuni zilionyesha kabisa kwamba mzigo wa ulipaji wa madeni kwa sababu ya ile kupungua kwa shughuli za kiuchumi ulikuwa mkubwa ule mzigo wa kulipa madeni. Na vile vile walikuwa wanasema kwamba kulikuwa kuna gharama kubwa za mikopo, kwamba riba bado iko juu kwa mtazamo wao, na vile vile adhabu za kucheleweshwa kwa marejesho zilikuwa pia zinaongeza ukubwa wa ugumu wa kulipa kwa mikopo. Lakini kwenye hili la mikopo, hali ya ukopaji pamoja na urejeshaji wa mikopo, kampuni zililalamikia mchakato mrefu wa maombi ya mikopo. Lakini vile vile baadhi, sio kampuni zote, baadhi pia zililalamikia kwamba kulikuwa kuna ucheleweshaji wa utoaji wa fedha pale ambapo unakuta mkopo umeshaidhinishwa, bado kulikuwa kuna ucheleweshaji wa fedha. Na jambo jingine ambalo lilalamikia ni kwamba saa nyingine unakuta wamepata idhini ya mkopo, wameomba mkopo kiwango fulani, lakini wanapata idhini ya Kiwango ambacho ni kidogo. Sasa ile mipango yao na miradi yao ambayo wanaikusudia inashindwa kukamilika kwa wakati, na hivyo kupelekea hata wao kushindwa kurejesha hiyo mikopo. Kwa hiyo hiyo ndio ambalo ilionekana kwenye upande wa mikopo, utoaji wa mikopo na hali ya ukopaji kwa ujumla. Lakini jambo la nne ambalo tulilibaini kwenye huu utafiti ni upande wa utendaji na faida, yaani performance ya ujumla pamoja na profitability. Tuliona fahirisi, kipimo cha utendaji kilishuka na vile vile pia faida kilishuka ukilinganisha na mwaka 2019 na 2020. Mathalan kwenye upande wa utendaji, yani performance, kilishuka kutoka 69.3 mpaka asilimia 38.5. Lakini upande wa faida kilishuka pia kutoka asilimia 62 mpaka asilimia 31 kwa mwaka 2020. Unaweza kuona kushuka ni kukubwa. Hiyo ni kwa sababu tu ya changamoto ile ya huu ugonjwa kwenye sekta hiyo ambayo sio ya kifedha. Lakini vile vile kwenye hapo pia kampuni tuliona baadhi ya kampuni, sio zote, zilikuwa zinafanya kazi chini ya kiwango chao. Walikuwa wanafanya kazi below capacity, na sababu kubwa iliyochangia ni pamoja na ukosefu wa bidhaa, mfano kama bidhaa za kilimo. Utakuta kampuni inachakata kitu fulani, sasa zile bidhaa zipatikani kwa wakati. Lakini pia kwenye hili la faida na upande wa utendaji kwa ujumla, kampuni pia zilitoa maoni kwamba gharama za uzalishaji zilikuwa zimeongezeka kutokana na njia za usambazaji wa bidhaa zile, kufanya importation kuvurugika kutokana na huu mlipuko wa ugonjwa, baadhi ya nchi kufunga mipaka yake na hivyo ikaongeza gharama sana. Nakumbuka mfano tulitembelea kampuni moja ya, pengine niseme kampuni moja ya maua. Walikuwa wao wanasafirisha maua kwenda nje kwa kilo. Actually mboga mboga, sio maua rather, but mboga mboga kutoka Iringa kwenda mpaka nje. Wanatumia kwa kilo, wanatumia kama $2 hivi, lakini baada ya mlipuko ikafika mpaka dola 6-8. Sasa unakuta ile faida yote haiwezi kupatikana ukilinganisha na hiyo ni usafiri tu, ukilinganisha na kule wanakwenda kuuza. Kwa hiyo kampuni zilitoa maoni yao kwamba kushuka kwa hizi shughuli za kiuchumi kwa sababu ya janga la uviko kulisababisha kuongezeka kwa mzigo wa kulipa madeni na hivyo kuongeza hatari za kushindwa kulipa madeni. Hizo ni baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zimeshindwa kufanya kulipa mikopo, kurejesha mikopo yake kwa wakati. Hata hivyo, kampuni zilisema kabisa, ziliweka bayana kwamba hatua zilizochukuliwa na serikali, kwa mfano kutokufunga mipaka na vitu vya namna hiyo, zilichangia sana kupunguza madhara au ukubwa wa tatizo. Lakini vile vile hatua pia zilizochukuliwa na Benki Kuu katika kudhibiti madhara ya uviko. Mfano utakumbuka Benki Kuu iliruhusu benki na taasisi za fedha kutoa nafuu ya urejeshaji wa mikopo, kwamba kampuni zilizokuwa zinapata madhara ya uviko ziliruhusiwa, Benki Kuu iliruhusu benki iweze kuwapa muda wa kulipa, na hivyo zilisababisha kwamba hizi kampuni zisifilisike, zikaendelea kulipa madeni yao na vile vile kuendelea na shughuli zao. Lakini kwa mwaka 2021 kampuni tulizozioji kwa kiasi kikubwa sana zilisema kwamba matarajio ni makubwa kutokana na kuimarika kwa uchumi wa dunia na hatua madhubuti zilizochukuliwa na serikali za dunia pia na serikali yetu katika kupambana na uviko kwenye hiyo. Na jambo la tano, tathmini. Sasa tuliulizia pia maoni ya kampuni kuhusiana na namna utendaji wao wa mauzo ya nje, na utendaji wa mauzo ya nje kwa mwaka 2020 ulishuka pia. Tunaona tukiangalia fahirisi au kipimo cha mauzo ya nje kilishuka kutoka asilimia 64 kwa mwaka 2019 mpaka asilimia 40. Na kikubwa pia hapa Ni kwa sababu ya hatua zilizochukuliwa na nchi nyingine kama kufunga, kwa sababu haya ni mauzo ya nje, hizi ni exports. Sasa unakuta zile nchi kule zimefunga mipaka yake kwa sababu ya huu ugonjwa, na vile vile watu wamekosa ajira, kwa hiyo hata ile uhitaji pia ulikuwa umepungua. Na mwenendo huu pia ulipunguza faida na uwezo wa hizi kampuni ambazo zinafanya mauzo nje kulipa madeni yake kwa wakati. Hata hivyo pia kwa mwaka huu walikuwa wanategemea kwamba mauzo ya nje yataongezeka sana. Jambo la mwisho kwenye huu utafiti ambao tulichokibaini ni kwamba kampuni pia zilitoa maoni kuhusiana na changamoto na vikwazo. Na hapa ni muhimu nikasema kwamba tuliziuliza hizi kampuni mambo nadhani kama 6 au 7. Watuambie kama wanaona changamoto zimeongezeka ama zimepungua kwenye eneo mfano la uhitaji, yani demand, ushindani competition imekuwaje, upatikanaji wa fedha access to finance, gharama za uzalishaji, mazingira ya biashara pamoja na kodi na tozo. Je, tuliwauliza hivyo vitu wanaonaje, vimeongezeka ama vimepungua? Na kwenye hapa kwa kweli vilionekana kuongezeka. Kampuni ziliweka maeneo matatu kama ndo changamoto kubwa kwao. Kwanza ilikuwa ni ishu ya kodi, waliona kwamba changamoto ya kikodi imeongezeka, lakini ushindani pamoja na gharama za uzalishaji pia zinaonekana kuongezeka. Kwenye upande wa upatikanaji wa fedha, kwa kweli kampuni walisema hiyo sio changamoto. Kwa ujumla wake kwa kampuni, yani ukichukua ule wastani wa kampuni zote walisema kwamba hiyo sio changamoto, maana kwamba fedha zinapatikana vizuri, ila tatizo tu ni hayo mambo mengine ambayo tumeyabaini. Kwa hiyo hii tafiti iliyofanyika kuna mambo mengi ambayo mwisho wa siku yakawa yanapendekezwa yafanyiwe kazi ili sekta iweze kuwa vizuri zaidi. Na mambo mawili pengine labda kwa leo ni yaweze kuyaweka bayana. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba walau tuwe na mfumo wa kushughulikia malalamiko ya hizi kampuni. Kwa hiyo serikali kushirikiana na wadau wengine waweze kuanzisha mfumo kwa kutumia TEHAMA ambao utakuwa unachakata haya malalamiko. Pengine unaweza kukuta kuna lalamiko lipo mkoa fulani limetatuliwa kwa namna fulani, kumbe kuna mkoa mwingine pia kuna lalamiko la namna hiyo. Kwa hiyo ili iweze kuweza kutatuliwa kwa urahisi, ni vizuri huo mfumo ukaandaliwa. Na tulikuwa tunapendekeza pengine iwe ni ushirikiano kati ya serikali na vile vile pia sekta binafsi. Lakini jambo la pili pia ni kuendelea na huu mchakato wa kupunguza riba na gharama za mikopo. Nadhani ni muhimu sana kwa sababu ni mojawapo ya vitu ambavyo vimeibuliwa kama ni changamoto pia kwenye hii sekta, ili iweze kuendeleza kampuni ziweze kupata mikopo na kurejesha kwa wakati. Kwa hiyo Benki Kuu inabidi iendelee pia na huo mchakato wa kuensure kwamba, wa kuhakikisha kwamba riba zinapungua. So kwa ujumla naweza kusema kwamba ni nini sasa au huu utafiti umeashiria kitu gani? Labda nitaje hapa mambo makubwa mawili. Cha kwanza, matokeo haya yanaonyesha kwamba vihatarishi, vitisho vile nasema threats au vihatarishi, hizi risks kwenye hii sekta ni vya wastani, sio vikubwa, sio vikubwa, ni vya wastani kwa kadiri ambavyo tuliona baada ya kumaliza huu utafiti. Vinahimilika kabisa, vinahimilika kabisa. Lakini vile vile pia unaona matarajio pia kwa mwaka huu wa 2021 ni kwamba hivi vihatarishi vitapungua sana, kwa sababu utendaji wa kampuni hizi unategemea kuongezeka kadiri ya madhara kwa ajili ya kadiri ya huu ugonjwa wa corona wa uviko unazidi kudhibitiwa. Lakini jambo la pili, kuimarika kwa hii sekta kutaimarisha sana pia sekta ya fedha. Itasaidia sana iweze kuimarika kwa sekta ya fedha kwa mikopo kuweza kulipwa. Tukumbuke ile asilimia 39 Tunaamini kabisa hii sekta inapoimarika, ina maana ile asilimia 39 tukienda kufanya utafiti mwaka huu tutakuta labda imepungua.
Nashukuru sana. Sasa nini wito wako na kwa wananchi hususan katika jinsi ambavyo mnasimamia uthabiti wa sekta ya fedha, wategemee nini baadaye?
Kwanza kikubwa, asante sana. Kwanza kikubwa ni kwamba wananchi wawe na imani na mfumo wa fedha kwa ujumla, mfumo wa kifedha na sekta ya fedha, waweze kuendelea kufanya uwekezaji, waweze kuweka amana zao benki, waweze kukata bima, waweze kupata mikopo kutoka kwenye sekta mbalimbali, wafanye uwekezaji wao kwenye sekta hii ya fedha kwa sababu ni thabiti. Na Benki Kuu pamoja na mamlaka nyingine za usimamizi ambazo zinahusika na hii sekta kwa kweli wako macho na wajaribu kuangalia na kujaribu kutambua kama kuna vihatarishi vyovyote kwenye huu mfumo na kuweza kuchukua hatua stahiki. Lakini vile vile pia wategemee kwamba kutakuwa kuna maboresho yanaendelea. Maboresho mathalani usimamizi wa sekta ya benki. Sasa hivi tumetambua zile sekta zile taasisi ambazo kwa upande wa benki ambazo ni muhimu, ambazo zinaweza zikaleta vihatarishi vya kimfumo, systemic risks. Kwa hiyo tunasema tunatambua hizo taasisi na tunaongeza usimamizi wa karibu zaidi. Hizi taasisi ambazo zinaitwa domestic systemically important banks, ni kwamba ikitokea moja ina shida, inaweza ikaleta madhara au shida kubwa kwenye mfumo mzima. Kwa hiyo tumezitambua na tunaongeza usimamizi kwenye hizi sekta kwa kutumia kanuni za kimataifa ili kuhakikisha kwamba ule mwingiliano wao na taasisi wao kwa wao na taasisi nzima ya fedha hauwezi ukaleta madhara. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumelifanya kwa mwaka huu na tutaendelea sasa kulifanya kwa vipindi vijavyo. Lakini vile vile ni kuimarisha uhimilivu wa sekta ya fedha, ile tathmini ya uhimilivu wa sekta ya fedha. Tumetoa miongozo wa namna ya kufanya hiyo tathmini ya uhimilivu wa sekta ya fedha, na sisi kila robo mwaka tunafanya uhimilivu wa sekta ya fedha upande wa mabenki, benki za biashara na taasisi za fedha ambazo ziko chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Na hii ni muhimu. Sasa tunatoa kanuni, tumetoa miongozo rather, sio kanuni, miongozo kwa benki kwa namna gani wafanye hiyo tathmini. Na hiyo yote itatusaidia kwamba ikitokea tatizo, changamoto yote, ama ndani ama kutoka nje ya nchi, kama tulivyoona Uviko, basi hii sekta iendelee kubaki thabiti. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia tunaendelea kulifanya kazi. Lakini kingine pia ni kuendelea kufanya tathmini na kutoa machapisho ya mara kwa mara. Mfano kila mwaka tunatoa ripoti ya uthabiti wa sekta, kujaribu kuonyesha vihatarishi kama vipo na hatua mbalimbali ambazo zinapaswa kuchukuliwa na Benki Kuu na wadau wengine, serikali pamoja na wasimamizi wengine wa sekta ya fedha kwenye kuhakikisha kwamba hii sekta inabaki thabiti.
Nakushukuru sana Bwana Emmanuel Akaro kwa kuwa nasi katika IJUE Benki Kuu ya Tanzania.
Asante sana.
Watazamaji wetu, na mpaka hapo ndo tunakamilisha kipindi chetu ambapo leo tumeangalia namna Benki Kuu inavyosimamia uthabiti wa sekta ya fedha. Tumeelezwa kwamba Benki Kuu hailali, inafuatilia kwa makini kuona kwamba sekta ya fedha nchini inakuwa imara na thabiti wakati wote. Na vile vile imekuwa ikifanya tafiti mbalimbali kama tulivyoambiwa, kila mwaka inafanya utafiti na kutoa maoni na mapendekezo yake kwa serikali ili kuhakikisha kwamba sekta hii ya fedha inakuwa imara na kuwezesha watu kuweza kuwekeza katika sekta na nyanja mbalimbali za kifedha. Basi endapo utakuwa na maoni, ushauri au maswali, usisite kuwasiliana nasi kupitia barua pepe zetu ambazo ni info@bot.go.tz au botcommunications@bot.go.tz. Hadi wakati mwingine, naitwa Vicky Msina, asante na kwaheri.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania.